Mwanabweka. Hii ni kulia machozi ya mamba. Huyu ndugu yangu Ojaamong anaongea hapa, ajui hapo mahali anaishi hapa tushamap. Hapo tunaenda kujenga social hall ya vijana under William Samoei Ruto. Ukiangalia akikaa hapa, hii macho ine yake huwezi jua ati imetoka hapa ndani. Hii koti huwezi jua inatoka hapa ndani. Jamaa anapinga Ruto, lakini development ziko huko kwa aendi nyumbani.
Haendi.
Raundi hii tunaweka safari ya kuenda nyumbani itakuwa rahisi.
SGR.
Ukipenda utapanda SGR itakupeleka nyumbani. Bado ukipenda tutakupeleka na hii gari inaitwa Climax. Hautakuwa unalala kwa barabara. Ndugu yangu Ojaamong, by next year after election, jua mali unaishi hapo, tunaleta social hall hapo.
Ni social.
Anza kujipanga, kama ni kwenda nyumbani enda.
Taua nyota.
Ya pili, nashindwa nikisikia watu wengine hapa wanaongea, nashindwa kabisa. Jamaa jui kudifferentiate kitu inaitwa affordable house na kitu inaitwa slum upgrading. Slum upgrading yenye ililetwa wakati wa baba ni ile tulikuwa tunatafuta funds from World Bank. Hao ndio walikuwa wanataka kueliminate slums, lakini haikuenda, haikuisha. Haikuisha kwa nini? Pesa zilikulwa wakati wa huyu Kibaki na Uhuru mwenye mnasifu, wakastopisha hiyo. Kwa nini walistopisha? Walistopisha ndio mtu kama Ojaamong aendelee kulipa nyumba ya Mkikuyu. Ni ukweli. William Samoei Ruto amekuja anasema anataka kutoa Ojaamong kwa nyumba ya matope. Ojaamong anataka kurudi tu kwa nyumba ya matope.
Kule ni nguruwe.
Jameni, huyu jamaa atasaidiwa vipi?
Nguruwe.
Ojaamong anaamuka kwa nyumba yenye iko hivi, anapiga mswaki hapo nje, mtaro ndio hiyo siwe.
Mungu ndio ule Wachina, unaona venye amewaka moto.
Lakini William Ruto anakuambia na kuweka pale juu, hata wewe usimame kwa balcony. Unajua balcony? Jamaa, unajua balcony ni nini? Jameni, tukikuja hapa kwa bunge tufundishe hawa watu uzuri wa kuishi kwa nyumba iko na balcony.
Unaona anaitisha microphone.
Ikifika saa 8 usiku, kama umeshamaliza ile mambo yako ya usiku, unaenda pale, hewa inakupiga. Lakini hii ya matope imeenda hivi, ndugu yangu.
Amemwagia maji ya
Hawa watu wa one term akili yao ni the same. Mtu anasema ati Sifuna ni kijana, ati ni kijana mwenzangu.
Amewaka moto.
Sifuna is 44 years old. 42, 42. Angalia 1982.
Nimekwambia amekaza.
Piga hesabu, unaona hata hesabu hajui. Mtu amezaliwa 1982.
1982 in fact
1982 hadi sasa ni miaka ngapi?
Alikuambia ni nini?
44 good years. Hata kama ako 42, huyo ni kijana.
Ni mzee amefika 35.
Tuchukue hiyo. Akiwa 42, huyo ni kijana. Katiba ya Kenya inasema ukiwa kijana unatoka 18 to 35.
35. Yeah.
Si Oburu ni kijana.
Alafu yeye anasema ati Sifuna ni kijana mwenzangu.
Gani?
Huyo ni mzee, anafaa kuwe na wajukuu. Alafu unakuja kutuambia nini?
Hata jamaa.
Hata huyu ni mzee, mwili ndiye ako naye ndogo.
Ni ndefu hana.
Anakuja kukudanganya ati mimi ni kijana. By the way, Ojaamong, hebu kusimama hapa hata.
Sema hai.
Angalia sasa.
Ojaamong, wacha nikwambie, ukikutana na Sifuna, ukutane na ndugu yetu Babu, wasikudanganye hao ni vijana, hao ni wazee.
Ah, ule ni youth.
Hao wanafaa sahihi waombe tu.
Uru ni youth. Jaribu kuweka Uburu hapa.
Oburu ni elder tu, hatukatai. Oburu ni senior citizen, hajakataa. Lakini wenye wanatudanganya ati ni vijana na ni wazee, bwana, nakwambia tusidanganyane hii Kenya. Hawa by the way, si Sifuna ni senator wa Nairobi. Ni legislation gani amepeleka pale assembly yenye inaweza saidia Nairobi County?
Hakuna.
Number 2, kwani vitu za parliament huwezi jua?
Ni mimi.
Kazi ya differentiate kazi ya senator na governor.
Ona venye akili yao watu wa one term wako.
Hakuna kitu moja nini hiyo?
Hakuna kitu. Order, Mr. Speaker. Mr. Speaker, spare me. We gave him their time.
Order, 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 order.
Differentiate kazi ya senator na MP.
Speaker, Mr. Speaker, ni protect na hao watu.
Order, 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 order.
Ni protect na hao watu.
Kazi ya senator ni nini?
Hebu niwaulize. Ngoja nikuulize.
Hey, order, order.
Kazi ya senator ni nini?
Wanasema hatujui kama amepeleka. Kuna nominated senator anaitwa Asige. Asige is a disabled senator. Alichaguliwa, alinominatiwa. Senator Asige ameleta reforms kwa people with disability yenye tunajua. Hiyo hawajui.
Kwani hiyo hatusomi? Kwani mtu akipeleka bili yote parliament anaficha kama bangi?
Jamaa majuu.
Si ni kitu yenye inakuja public participation. Niambie Sifuna, hata hii Kibra, Sifuna alikuja kama seneta wa Nairobi lini kuvisit Kibra?
Hakuna.
Niambie alienda hata Mathare siku gani?
Hajawahi kuja.
Mr. Speaker, ni protect now. Hajai kuja. Lakini ikifika mambo ya kutafuta content kwa TikTok, Sifuna ni number one. So kama Sifuna amefail kama seneta wa Nairobi, what tells you ya kwamba Sifuna can be the best president wa hii Kenya? William Samoei Ruto wakati alipelekwa kwa Higher Education Ministry alileta reforms, na ndio kwa sababu sahii akiwa president analeta reforms. So tunawaambia watu wa one term wako tuna akili moja ya kusema one term, bandi yao ni kidogo, yenye hiyo bandi yao tutawazima. Ndugu yangu, vitu zenye William Samoei Ruto amefanya Kenya hii, hata upatie huyo seneta wenu huyo Sifuna 20 ama 50 years, hata achieve hata moja. Tunasema heshima lazima idumu, lakini pia wajue President William Samoei Ruto pia kuna vijana wenye watadili na huyo Sifuna. Sifuna is our equal and we will deal with him accordingly.
Perpendicularly.
Hatumuogopi, ni ile tu kelele ndiye ako nazo sana, na hiyo kelele pia sisi tuko nazo. And round hii, by the way, hata Didmus Barasa alimtreat tu ni kama ndugu yake. Ile upuzi alileta huko Bungoma, na imagine huko ni kwao, na ndio wale walidili. By the way, ndugu yangu Mkisii, ninafurahia sana mulisalimia. By the way, hamkumsalimia vizuri. Ingefaa Sifuna ambiwe ako in the land of Gusii, hii yenye anastukana tu. Simba Arati huwezi tukana Simba Arati kama alisema Sifuna anasema hao ndio goons. Orengo nilisikia akisema hao ndio headquarter wa goons. Next time warudi huko Kisii waseme ni headquarter ya goon. Walisema hiyo Simba Arati alikuwa nje. Raundi warudi kuambia Simba Arati hao ndio magoons, wataona ile mbio watatolewa, lakini ile akili ya one time yenye tu wako nayo hapa, ndugu yangu hii Ojamong, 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 na kuombea hapa nyumba na unanisumbua. Naambia Ruto akupatie nyumba unasumbua. Kwani wewe hutaki kuishi nyumba mzuri? Asante.